In a world where truth is often traded for convenience, integrity remains the quiet light that refuses to fade. For the Christian, integrity is more than honesty. It is a life where a faith and character walks hand in hand, even when no one is watching. Like gold refined by fire, true integrity is revealed not in moments of comfort, but in season of testing. Christian integrity is the beautiful harmony between what we believe, what we say, and how we live. Character is the song the soul sings when the applause has faded and the crowd has gone home. Integrity is choosing Christ when compromise seems easier, standing for the truth when silence would be safer. Good people are guided by their honesty. Treacherous people are destroyed by their honesty. Proverbs 11:3. Today, we explore what it truly means to live with unwavering Christian integrity. Welcome to this week's episode of The Blast Show. My name is Kiprotich Gideon, and today I am joined by a servant of God, a young man zealous about the word of God. Karibu sana ndugu.
Asante sana. Thank you so much.
It's a pleasure to have you in the Blast Show.
It's an honor.
How have you been?
I've been so good.
Kazi hapa na pale.
Yes, kusoma hapa na pale. Na tunasukuma gurudumu. La Ukristo na la maisha.
Okay. It's good to have you bwana.
Ndio. Thank you so much.
Karibu sana my brother.
Thank you so much.
Today, before we begin this topic today, why don't you just introduce yourself? Tell us who you are.
Okay. Hello guys and praise God. My name is Peter Githinji Mwangi. Yeah, I'm a student at Kisii University. Niko mwaka wangu wa tatu, naelekea mwaka wangu wa nne. I'm taking computer science as a course. I've majored in software engineering. Yes. Also, I'm the CEO of SoftKeja company. And you can go to your browser and search softkeja.co.ke and you'll find our company there. Yes.
Kijana wewe ni CEO bwana, usemagi bwana.
Yes, mimi ni CEO.
Karibu sana CEO. For the first time since dunia iumbwe, Blast Show kuna CEO.
Yes. Yes.
Karibu sana bwana.
Thank you so much.
Now today we are talking about a topic ambayo inaguza Wakristo wengi.
Yes.
Old, young, any kind. Mwenye ameokoka jana, mwenye aliokoka kitambo. Christian integrity. What is Christian integrity to start with?
Okay. To begin with, nitasema that nita divide Christian integrity into several parts. So integrity itself comes from the word integer. Pale high school form 1 tulikuwa tunafunzwa kuhusu integers.
Integer ya hesabu.
Integer ya hesabu. Ulikuwa unaambiwa 1 is an integer, 2 is an integer. Vile mwalimu Abednego anafunzanga wanafunzi wake, si ndio? Yeah, so you see integrity, now when you integrate it, it becomes integrity, that integer. Yeah. So integrity is about being a whole person. Sawa sawa. You might be a believer of Christ, or you might not be maybe a Christian. But now, when we say that you are a person of integrity, we are saying that you are a person who is a whole being. Yeah? You don't lie. Hiyo ni kitu ya kwanza. You maintain honesty. Yeah? You do things, the things that you do in private should be the same as in public. I think that is the moment when we'll now call you, you are a person of integrity.
Integrity.
Yeah. You stay to your truthfulness. Una maintain ukweli. And that is all about honesty. Yeah. So that is how maybe I can define integrity. It's just not compromising the truth.
Okay.
In simple words, in layman's language, it's just not compromising the truth.
Githinji wa nyumbani in private akwe Githinji wenye tunamwonanga in public. Okay.
Yes, that is what now we are talking about when we say you are a man of integrity, you are a woman of integrity.
Okay.
Yes.
What does the Bible say about integrity?
Yeah, the Bible, I love that question. Yes. The Bible speaks of integrity in this manner, that For you to be called a man of integrity or a woman of integrity, we have this assumption that if I'm a man of integrity or a woman of integrity, I should be perfect. That is how people view it. Yeah. But the Bible is not talking about perfectionism when it comes to integrity. Yeah. Because you find the Bible is telling us about the likes of Noah, the likes of Abraham, the likes of David. Yeah. These people, the likes of Moses, these people had integrity, but they were not perfect.
Very.
They were not perfect. A good example, maybe wenye tunajua sana, a person like Moses, for example. This guy killed an Egyptian, yeah, and he ran away. Yeah?
He was a murderer.
Yeah, he was a murderer and he ran away. But later on, why did God choose him? Because he was a man of integrity. Now you see, it is not about being perfect. Look the likes of David. Yeah? Si alienda akafanya
Alichukua mke wenyewe.
Alichukua mke wenyewe Bathsheba. Na in fact akafanya Uria akauliwa.
Akaua Uria.
The husband to Bathsheba. Yeah. So unaona the Bible when it talks about integrity, first of all you need to understand that it is not talking about being perfect for you to be a person of integrity or for you to be called a person of integrity. When you read the book of Psalms chapter 15, yeah, it is just 5 verses. Yeah. David is the author of Psalm, sindio? David is saying and is asking God, who may dwell in your sacred Tent?
place?
Yeah. And he answers himself, na anajibu anasema aje? It is only a person of integrity who will dwell in your sacred tent or your place. Yeah. So when we talk about when the Bible talks about when it defines about integrity, that is what it says. Yeah, that a person of integrity will never be shaken. That is what Psalm says. Psalms chapter 15 verse 5. That is what inamalizia hapo ikisema hivyo. Hapo hivyo ukisoma verse 1, ukisoma verse 2, verse 3 and verse 4, inajaribu kuelezea this character.
Huyu msee anakaa aje?
This character of a person who has integrity. You understand? But now when now ukimalizia kusoma verse 5, now inakuambia that a person who possesses these things that I've described hapa juu is a person who will never be shaken, and that person is a person of integrity.
Integrity. Yeah.
And God wants people like such.
Yeah.
Yes.
Okay, thank you. And now, still bado tu hapo kwa Bible.
Yes.
Mostly when we talk about the message integrity, watu wengi huwa wanaiassociate sana na youth, and even growing up, we've been having everywhere, tukienda camp, go to conferences and whatever. When you hear the word integrity, you must find Joseph's story there, and most of the people tend to think that it's only about youth. Is it true? Is it only about you, the youth, or even our parents?
Oh, wow. So, integrity, it cut across everybody. Be it a child, be it a teenager, be it a youth, be it an adult, it cut across everywhere.
Okay.
I'll give you a scenario. Unaona mzazi, yeah? We've said that for you to be called a man of integrity or a woman of integrity, your private life, eh? The way you usually live in your private life should just be the same way you live in your Public life.
Public life.
Yeah? So hata mzazi, yeah? Mzazi You should not maybe, for example, najaribu kuonyesha hiyo scenario ya mzazi kukuwa a person of integrity. Kama ameongea kitu ukweli, unajua sometimes maybe anaweza kuwa maybe anaongea kitu akiona watoto wake hapo hivyo. Ile kitu kenye ameongea ukweli akiwa pale kwa nyumba, he or she should just maintain the same same thing akienda huko nje.
Walk the talk.
What they talk. Unaona? Si hapa hivi anasema kitu ingine, then akienda huko nje pia anasema something else.
Kitu tofauti.
Unaona? So there is that aspect of consistency.
Okay.
Even the youth, inafaa tu kuwe na that nini of consistency. Hiyo maisha kenye huwa na live in my private life, those values that I usually possess in my private life, I should just possess the same life, the same same characters, the same same nini in my public life. Because we've said we are not compromising the truth. Yes.
Okay.
We should not compromise the truth.
The truth, yeah.
Yes.
So integrity majorly is not about even sexuality, because man, we've been filled with this notion that when we talk about integrity, it is sexual purity and stuff.
Yes, integrity is not about only about sexual purity. Yeah, it cut across our character. Kwa ya kwanza tu ni character yetu. Wewe kama wewe ni mtu wa uongo, alafu unakuja huko nje unatudanganya wewe ni mtu wa ukweli. In fact, you are an hypocrite. In fact, the opposite of integrity is hypocrisy. Because you're faking it. Why should you fake it? We don't care about it. We don't care about you. Wewe, you possess you, be you. Yani be, unajua vijana wanasemanga that be real. Yes, so integrity is all about you being real.
Yeah.
We kama tu ni fornicator, huku nje wacha tukujue ni fornicator.
Ionekane. Wacha kuficha.
Wacha kuficha, unaona?
Usikuwe lukewarm.
Usikuwe lukewarm, mbona ukuwe lukewarm na hata Biblia imekataza? Yeah.
By the way, nilikuwa naona mambo ya lukewarmness. Eti inasema ule msee mwenye ako lukewarm, it's better tu angekuwa cold because they are the same things.
Yeah.
Kama mtu mwenye ako cold anaenda jehanamu, ni same tu na venye mwenye ako lukewarm. So it's either you be one of them.
Yeah, sure. Yes. And also to add on, ningependa kusema hivi that to add on that discussion that we've had, you see, we don't just associate integrity with the sexual purity. Integrity also, it plays a bigger role in responsibility. Wewe Gidi, kama mamako alikuachia, amekuwa amekuachia shughuli nyumbani ufanye, maybe you are a youth, maybe you are a teenager, alikuambia fanya hii na hii na hii na hii, mimi nimeenda kazini. Yeah? Mama akikuja jioni, si inafaa apate like hizo vitu zimefanyika.
Zimekamilishwa.
That is integrity. Because you are being trained to be a certain person, a person who is responsible, of which that is what you replicate it miaka za mbele hapo ukikuja kuoa ama uoleke.
Yeah. Ukoleke.
So unaona like utakuwa ume maintain that consistency. So it's not only about sexual purity. Pia kuna that nini aspect of responsibility. Yes.
How is this?
Also, yes.
Yes, please.
Also, when we call you a man of integrity or a woman of integrity, we say that we are saying that tunafaa to maintain consistency, si ndio? If you don't just read, wacha niende kwa kusoma Biblia, you don't just read the word of God in public and in your private life you're not reading the word of God.
Yeah.
You understand? So that hiyo itakuwa hypocrisy. That's why I'm calling it.
You're doing it for them to see you.
Yes, for them to see you. That's why some people today in church, they wanaomba because they need to be seen.
Seen. Ya kwamba Githinji is a prayerful man.
Yes. And in their private life, sio hivyo.
They don't pray.
Sio hivyo. Hata labda wanaonanga Mungu na viwans. Labda wanaonanga Mungu na viwans, unaona? But sasa wakionekana in public wanataka waonekane. Kama you're just a prayerful person in your private life and in your public life, just maintain that consistency.
Kabisa.
Yes.
Okay. I was to ask you a question about the relationship between, or what is the difference between this integrity, kind of integrity yenye tunaongelea, Christian integrity, na ile yenye iko kwa constitution yetu. Chapter 6 of our constitution on leadership and integrity. How are these two kinds of integrities different, or they are the same thing?
Mi naweza sema hivi that unaona integrity kenye iko kwa constitution hii about leadership, hiyo mostly inatakanga kucover those people who are in those positions in which they don't possess it. Me I don't think kama these leaders possess those values, the values of integrity, because hata wewe unajua, many a times in these screens we've been lied to and we've seen him with our eyes. But now you see, when it comes to Christian integrity, a Christian is a believer, sindio? And for me, my normal understanding is a believer is somebody who believes in Christ. And for you to come at a point of believing in Christ, it means you've had an encounter with Christ.
Yeah, sure.
Sindio? And for you to have an encounter with Christ, that results to a relationship between you and Christ. Sindio? So when we talk about Christian integrity, we are talking about you being that person of integrity in the kingdom of God.
So can someone really be a Christian and fail to possess integrity, qualities of integrity?
To that, hey, I'll answer it directly, maybe rudely, but that is hypocrisy.
But wanaweza kuwa.
That is hypocrisy. Aje?
Can there be, let's say Githinji today wewe ni Mkristo but hauna integrity?
And that's why inaenda kwa hapo pale nasema integrity. When you talk about Christianity, okay, Christianity is religion, but now for you to have that for you to have that relationship with God, that is what I'm concerned about, because watu wengi ni Wakristo, but sio watu wengi wameokoka. They call themselves Christians but hawajaokoka. So for you to call yourself a Christian, a believer of Christ, and not of anybody else, of Tongareni or whatever, of Christ, it means you must have a relationship with who?
A relationship. Yeah.
Christ.
Okay.
Yes. So if you have a relationship with Christ, then I think you don't have another choice but to be a person of integrity.
So kumaanisha wale Wakristo fake wanakosa integrity, lakini hao wenye wako na relationship na Yesu.
That's why these people will gossip. And that is what the Bible is warning us about. Ukisoma hiyo Psalms 15 inasema hivyo. Au watu ndio maana hao watu wana gossip. Yeah. So yes.
Why is it important for us to have integrity as Christians?
As Christians, for us to have integrity, kwanza, me I think it is important because we are glorifying God. Yeah, we are maintaining the truthfulness in everything that we are doing, the honesty. Yeah.
Okay.
So kitu ya kwanza ni we are glorifying God about the same. Unaona? So for you to for you see, when I see a person mwenye ako na integrity, pia mimi kuna vile I'll have that nini ya kutamani hata mimi nikuwe na hii.
Even you'll believe in that person.
Ni unaona? Like hata mimi nitakuwa na ile nini, hata mimi nikiomba Mungu, naambia God, by the way, hata mimi naomba unipatie hii value kenye huyu jamaa ana possess.
Kabisa.
Yes. Ukikuwa man of integrity or a woman of integrity, utakuwa mtu mwenye uko na wisdom. You know the right and the wrong.
Okay.
Unaona? You will not choose the right in public, then you do the wrong in Yes.
In private. Yeah, okay. Fine. Now, speaking of having a relationship with Christ, meaning that you have become a disciple of Christ Jesus, right?
Yes.
Now, being a disciple of Christ, what life or what life attributes in the life of Jesus Christ show us integrity? Or how did Jesus live that shows integrity?
Yes.
That Christians perhaps today might learn from.
So I can say, you see, maisha ya Yesu yote you see, tunaambiwanga that he was the perfect man that ever lived on earth. Si ndio?
Yes.
Unapata that Yesu akiwa na disciples wake, I can take that as a family, si ndio? Yesu akiwa na disciples wake, kitu ya kwanza si aliwafunza kuomba, si ndio?
Yeah.
Aliwafunza kuomba in private and in public, si ndio? Like how did he wafunza hiyo kuomba in private and in public? This is how he did it. Wakati alikuwa pale nini hiyo before transfiguration, yeah? Si anaendanga na kina Peter, yeah, na anawafunza like in as much as hakuwa anawaambia directly muombe, but alikuwa anaweka kitu ndani yao.
Peter, yeah. Inafaa hivi, anaonyesha inafaa hivi.
Inafaa wafanye hivyo, unaona. Na wakati alikuwa na break the Lord's Supper, si kulikuwa na the 12 disciples na hao na watu wengine hapo hivyo, he broke the bread with them, si ndio? Unaona hiyo maisha ya Yesu kenye ilikuwa private, alikuja akai make it pia ikuwe bado public.
Bado public.
That's why mi nazidi na kusema ni is all about maintain consistency, unaona? Yeah, so kitu ingine ni Yesu ali maintain integrity in this manner. Wakati anaenda kuponya watu kwa imani, yeah. Anaenda tu anakuambia tu and you are healed, for example, or your sins have been forgiven.
Yes. Or your sins have been forgiven.
That shows Jesus Christ was a man of integrity. Yes.
Okay. Now, how can Christians, you and I, maintain integrity in the places of work or even in school?
Okay. Kwanza
Unajua hizi ni environment zingine mwejeje.
hiyo ni mwejiji. Yes. Kwanza acha nianze na shule.
Kwa hiyo wewe ni mwanafunzi.
Mi niko kwa hiyo environment.
So tuambie bado huwa mna survive aje?
So ile basic kabisa ni pale kwa exam room.
Formation.
Formation. Hiyo ndo basic kabisa, like hiyo mi kwangu naonanga we usipopita hiyo mtihani, usipopita hiyo mtihani ya ku maintain integrity in exam room, wewe you are not a man of integrity. Na mi ndaichukulia hivi, you see, shule unapewanga nini, unapewanga time ya wewe ku study, kwa wewe to prepare for that particular exam, si ndio? You see, wewe venye tu uli prepare hivyo, you should not carry any unauthorized material in an exam room, si ndio? Na ukifanya, na tunaambiwanga that whatever you do, so wanasemanga the Bible says that and God will bless the work of your hands, si ndio?
Yeah, sure.
In as much as pale shuleni inaweza kuwa yetu the work of our hands is our brain, si ndio? Na how we've been preparing all along, si ndio?
Yeah.
So mi nasemanga that we ukienda exam room, kama we ni mwanafunzi, yeah, we enda pale, you do the exam the way it is. Hata kama you are looking at the paper, you are scanning your mind, looking at the paper, scanning your mind, nothing at all. We jibu kenye unajua. Unaona? And that is maintaining integrity as a student. Unaona? Maybe mtu ako pale high school, ako anafanya maybe exam, national exam, maybe ako anafanya tu hizi exam za kawaida.
Form 4.
There's no need ya wewe kuiba. Yeah? Wewe wacha tu we know that the Gidi that was studying is just the same Gidi who is in the exam room. Unaona? Hana simu, hana hizo tu scripted mwa Kenya, unaona? Yeah, hiyo ni basic for any student. Unaona? Yes. Na pia naweza sema at our workplaces, we've talked of honesty. We've talked of honesty. We've talked of responsibility saizi. Si ndio? We've said that ukiwa man of integrity inafaa, or a woman of integrity inafaa maintain these things. Si ndio? When you talk of honesty, see you tell your boss the truth. Si ndio? The way unajua semanga you cannot lie to God.
Yeah, you can.
Si ndio? You cannot lie to God, to yourself.
And to Satan. Si ndio? Hata kama ulifanya nini, you cannot lie to God, to yourself and Satan.
Yeah, you can't.
So at our workplaces, we unajua tu kuna mahali kashot hata kama ni ya 50 ilipotea. Unajua kuna mahali ilipotea na wewe ndo ulichukua na wewe unasema hukuchukua. Unaona, that is not integrity, because you've said integrity is all about honesty, it's all about responsibility.
It's not good.
Unaona?
And you know our bosses will, not even our bosses peke yake, our bosses, our classmates, colleagues, they will judge us. Wataona Githee amefanya kitu fulani na bado chenye amesema sio, na wanajua umeokoka.
Ndio sasa.
You know they'll judge you.
Yes.
Hata utafanya if they were intending to come and get saved sometime, utasema for what reason? Kama Githee anafanya hii, basi umaisikia wazee wanasema ati kama wokovu ni ya huyu msee, ati wacha ikae. So,
Unaona? Yeah, so ni vitu kama hizo. Yes.
Okay. Lakini hiyo mtihani ya exam ni hatari.
Alafu pia naweza sema hivi. You see, at our workplaces tunaweza maintain integrity in this manner. Unaona pale wakati you are selling, you are a businessman, si ndio? Biblia inasema that we should not overscale. Si ndio?
Or use dishonest scales.
Dishonest scales, si ndio? Hivyo ndo anaambia Amos, ambia watu. So pia wewe wakati you are getting your profit, see, you get a normal profit.
Profit yenye inaeleweka.
Normal profit.
Sio hyper.
Hey, wewe una hype bana.
200%.
Hey, bana wewe. Unanunua kitu na so unakuja kutuuzia na 500 bana.
Unawagonga bana.
That is not integrity. That is not integrity.
By the way, It's being greedy.
That is dishonesty. Yeah, it's being greedy. Yeah, it's being greedy.
What makes Christians, or makes it difficult for Christians to maintain integrity?
What makes?
What makes it difficult for Christians to maintain integrity anywhere?
Mi naweza sema hivi. Kitu ya kwanza, we've said a Christian is a person who is having a relationship with God. You cannot relate with me if you're not talking to me. Gidi, kusema ukweli, we cannot say we are relating and we are not talking to each other. My point is this. If you don't pray, yeah? Hiyo kitu ya kwanza. If you don't pray to God, kwanza akupatie that value of integrity. How can you say you are a person of integrity? Yeah? Another thing, for a Christian, mi najuanga tu vitu tatu peke yake. Ya kwanza ni that prayers. Kitu ingine, you're not reading the word. Hey, how do you want God to communicate to you? Akuonyeshe kina David were people of integrity. They were people who
Compromised.
never compromised integrity. They were people who were never perfect. How, unajua huwezi relate, huwezi relate, huwezi.
Hujatafuta avenue.
Hujapatafuta avenue. Kitu ingine of which is important is fellowshipping. Because Yesu pia si anatu encourage that we should fellowship, si ndio? So you see Gidi, by mimi kukuja hapa, maybe kukuja church for example, na ku maintain that consistency, maybe naweza ona mzee fulani na ni admire venye how he lives, si ndio? Maybe huyo mtu naweza kuja naweza kuwa namuita my role model, unaona? Maybe huyo role model wangu naona is a man of integrity na is a man mwenye nikikuwa maybe close to him or to her atanisaidia to some percentage kwa hii maisha yangu, unaona? Na hiyo imetokana na nini? Fellowshipping. Sasa wewe ukituambia that you left
You left church but not God.
but not God, aje sasa, aje? Unaona? So we are saying that for a Christian to maintain integrity, for a Christian to have this integrity kenye tunaongelelea siku ya leo, we are talking of you communicating with God, and you cannot communicate with God with any other source or any other channel. It is only through prayers and reading the word of God daily, on daily basis. Yeah? Tunaanzia that point kwanza. Alafu sasa ndio tuende sasa kwa our outward environment, ni nini inatu impact namna gani. And that's when now we come now to fellowshipping. You come to fellowship with your fellow brethren, you sing to God with your fellowship brethren, you break bread together. You get na you get to hear sermons, unaona? And that is what inakubariki, Inakuinspire, unaona?
Hata inakuinspire.
So I think ni hivyo.
Wow. Hey, hiyo mambo ya we left God and we left church and not God inasumbua sana, and I myself, I don't believe it. And we need to tell youth outside there.
Ni ukweli, ni ukweli, they need to know. Yes.
Now, how can we maintain this integrity even when it's costly?
Kitu ya kwanza ni perseverance. You need to persevere. Hata Yesu mwenyewe, he was the son of God. Yeah. And his journey was never a walk in the park. Yeah. He endured perseverance. Unajua sisi tunaonanga tu maisha ya Yesu pale wakati anakuanga amefika kubeba msalaba. Ndio tunaonanga like sasa hapa sasa ndo alipokea sasa ile punishment, like ile uchungu sasa. But sasa me I want you to go back and reflect. Kitu ya kwanza akiwa pale anaomba before aanze ministry yake. Hizo temptations, for a normal human being angefall.
Kabisa.
Yeah, for a normal human being angefall. Hiyo kwanza tu inakuonyesha tu Yesu mwenyewe alipersevere. So who are you? And he was the perfect man on earth. So who are you? So kitu ya kwanza ni perseverance. Me, I believe that you need to persevere. And that's why we are being told that wakati we get born again when we get born again, you should not have expectations that your things will run so smooth.
Never. Kwanza inaharibikaga.
Ati njia zako zitakuwa zimenyooka sana.
Inaharibika.
That is a fallacy, that is a lie. Yeah. So you need to have this nini of perseverance for you to be a person of integrity, because we've talked now of false scales, si ndio? Nime overhype my price. Yeah. But now I need to be a man of integrity. Inamaanisha aje? I need to get a normal profit.
Kumaanisha kama ulikuwa unapata 1000, rudi sasa unapata so.
Unaona? So kama ulikuwa alafu ukuje unapata so unaona ndio ukuje kwa laini utakuwa umelialia hapo hivyo.
Bana.
Utakuwa umesema hata Mungu aliniacha. So me I think inaanzia na hiyo point of you persevere, because kuna point itafika kenye you'll need to tell the truth. But you know at the back of your mind you do it a person who is honest. Yeah. But for you to say your truth na ulikuwa mtu wa uongo,
Itakucost, wallahi itakucost.
itakucost.
Kwanza ndo tukuamini.
Ndio tukuamini.
Itakuwa gori.
Itakucost bwana. Unaona sasa? Yeah, so inaanzia at that point of perseverance. Yes.
Okay. Now we are back again to that leadership and integrity.
Yes.
But now this time round, we are talking about church leaders. What qualities should church leaders have for us to know that this guy has integrity? Let's say, for example, our director here is a youth leader. What qualities should we look for in him to know that, yes, this leader has got integrity?
Hey, kitu ya kwanza ni whatever you say, hey, whatever promise you make to us, hey, make sure you fulfill it. Tunaanzia tu hapo. Whatever promise you make to us, make sure you fulfill it.
Walai.
Don't promise whatever you cannot fulfill. Usitu promise hapa utatujengea hapa hivi highway ya kututoka manyumba zetu hadi kwa church. Yeah, hiyo ni uongo bana. Hiyo ni uongo. Because integrity ina surround honesty. Yeah.
Na truthfulness.
Na truthfulness. So wewe mwenyewe you've lied to us. Okay. You've promised us, of which is something good. Hakuna mtu mwenye huwa make promises. Si ndio? But now you've over promised us. Sasa utatutengenezea aje highway kenye itatoka kwa manyumba zetu mpaka church.
Ilete mpaka church.
Ati tukitoka tu hivi tu tuna slide tu mpaka kanisa. Ukitoka kwa nyumba tu hivi una slide mpaka kwa kanisa.
Ati church every service tutakuwa na masnacks tu.
Masnacks tu. Hiyo ni so unaona hapo hivyo kwanza you've compromised integrity and you are talking about honesty. Yesu mwenyewe was honest. With whatever he said.
Okay.
Yeah. Yeye alisema aje? Amekuja to fulfill the law. Si ndio? Si alikuja kuend the law.
So he was honest, ye mwenyewe alikuwa honest. Sasa wewe, so kama tuoni honesty ndani yako, Gidi, unataka kuniambia mimi nitaamini wewe ni a person of integrity?
No, no.
Aya, another scenario is this. Maybe nimepatana na wewe kwa choche. Kwa kona fulani.
Kama nimefunga kofia hii, nimefunika mpaka macho.
Kama una kofia hivi bana. Na najua you are a praise and worship member. Una dancing huko bana.
Question marks, question marks kama zote. Na Gidi alikuwa anafanya nini choche?
Na Gidi alikuwa anafanya nini huko? Unaona? Alafu nakuja nasikia ati you've been chosen as a youth leader. Hey, bana,
Mama. Mpaka hata unakosa kuwa na imani na youth team.
hiyo nakosa kabisa. Ama ati you've been a youth leader, then napatana na wewe in a wrong side. Ama for example nimepatana na wewe, si ati namaanisha naendanga. But sasa naweza sema katika tu pilika pilika zangu naweza kuwa napita hizo maroute, unaona? Then I find you there. Then ati you are my leader. Ai, uongo bana.
Ai.
Uongo bana.
Kesho hakuna kitu utaniambia.
Ah, uongo bana. Mimi hakuna kitu utaniambia nikusikie. Hakuna, hakuna. Kitu ingine is responsibility. Since you've been given a responsibility, maybe to serve in a position kenye umepewa. May you wewe do what you've been told to do. Unaona? Fulfill what the obligations that you've been given.
Okay.
Unaona? Me at least hapo hivyo I'll start knowing, by the way, if I work with this man or this lady,
Anakaa committed.
huyu ni mtu mwenye ni mtu wa ukweli ukweli. Unaona? Yeah, so na kitu ingine, bado tunarudi hapo kwa relationship. Wewe unatuambia tuombe, wewe uombi.
Bas.
Wewe unatuambia tusome neno, wewe unaiona na view once.
Usome.
Ah, hakuna bana, hakuna bana.
Haiwezekani.
Anaku, anaku, anaku.
Now Githe, Holy Spirit na integrity.
Yes.
Hizi vitu mbili zinaingiana aje? Holy Spirit na integrity. Holy Spirit anatusaidia aje mambo ya integrity?
Okay. Mi naweza sema that Holy Spirit, you see, there's people wenye natembeanga na hao na nao ndo wananisaidia kwa hii maisha ya wokovu. Yeah, big shout out to Njao Waithaka and the Council of Men. Au ninakuanga nao close sana. Those are the people wenye wananisaidia to know God deeply na to understand hii salvation kenye tuko nayo na hii maisha ya Ukristo kenye niko nayo, kenye tuko nayo. So there's a time tumeenda mountain, yeah, na tulikuwa na Njao. Yes. Na so we were having a discussion about the Holy Spirit. Na yeye akaniambia that just the moment we get born again, just the moment we accept Christ as the Lord and Savior of our lives, yeah, that is the moment that Holy Spirit anaingia ndani yetu, si ndio? Now how Holy Spirit anatusaidia ni hivi. When before Jesus left, he said that I'll leave you a helper, si ndio? I'll leave you a helper. And this helper ndio atawasaidia, so sitawacha wapweke. So akawaambia that nitawachia msaidizi, na msaidizi ni Roho Mtakatifu.
Msaidizi. Mtakatifu.
When you have the Spirit of God in you, that is the Holy Spirit, atakwambia, "Gidi, hii ni uongo umesema, wachana na uongo. Hii ni uongo naye umedanganyana." Yeah? Unaona? So vitu kama hiyo, because integrity tumesema is about honesty.
Oh, kwa hivyo ni it's about conviction.
Yes, it's about conviction.
Okay.
So the Holy Spirit will convict you and tell you that wewe hii ni uongo umesema. Mimi naweza sema nikiwa pale year one, there's a time I nilikuwa nataka ni practice malpractice, yeah? Kwa exam room.
Unataka kuiba mtihani, sema tu vizuri, usifiche.
Nilikuwa nataka niibe nilikuwa nataka niibe exam. So there's this unit inaitwa philosophy. Philosophy.
Philosophy.
Sijui society, yes. Hiyo philosophy, hiyo iko na mastori nyingi, Aristotle, iko na story nyingi sana. Kenye hata sielewi, sijui creative thinking, sijui intellectual whatever.
Uliza Abedi, Abedi anajua hiyo kitu.
So So that time nilikuwa nimejipanga, sikuwa nimesoma kwa year one. So bana, mi nilikuwa nimejipanga na simu bana. Ilikuwa kwa mfuko.
Fika matime nachomoa.
Ingefika matime nafanya ninachomoa, alafu sasa unajua mko year one, so you are so many, hizo courses karibu zote.
Hall imejaa kila mtu.
Hizo hall imejaa, unaona?
Ni kama nini, si ndio?
Common unit. So unapata that simu iko hapo, iko mpaka na data. Sasa nafaa tu kutoa tu na kupiga picha.
Ambia AI, what do you think?
Hey, bana, what do you think bana? Give me answers to this. But let me tell you, venye nilitense hapo,
Mkono ina sweat.
nilitetemeka mpaka hata hiyo exam sikuandika anything.
Mama.
Unaona? Na hata hiyo simu yenyewe hii sikutoa. Ilibaki kwa mfuko mpaka venye exam iliisha. Mpaka venye exam iliisha, unaona?
Juu ya kutense.
Juu ya kutense, unaona? For me I was seeing ilikuwa hivi. Na mtu mwenye tulikuwa naye kando yangu alishikwa. Huyu jamaa alishikwa. Mimi nilikuwa naona, yes.
1,000 days ndugu yangu.
Mimi nilikuwa naona tu ni kama tu Holy Spirit alikuwa ananiongelesha kwa kupitia hiyo kutetemeka, kwa kupitia hiyo kutense, unaona? Kwa kupitia hiyo kusweat. Yeah? Unaona? Wewe usishike kitu, ukishika kitu unaenda pabaya.
Usijaribu.
So unaona Holy Spirit anatusaidianga in different ways, in different ways. Mimi kwangu hiyo ilikuwa one of the scenarios, unaona? Na from that day Gidi I upward that mimi hata sitaienda na phone kwa exam room, na huwezi nipata na Mwakenya.
Because that was your moment where your integrity was being tested.
Yes.
How did you learn from that moment?
Hey, I learned that kwanza kukuwa honest ni kitu ya maana sana. Because I was imagining pigwe suspension, hiyo ni miaka 3, 1,000 academic days, exemption of holidays.
Utakaa nyumbani kijana. Holidays.
Buda bana, ningerudi shule bana, mi niko na sijui 26 years.
Classmates wako waligraduate.
Hata wenye walikuwa hapo wako year 1 washa graduate already.
Bana, walishamaliza.
Unaona? Na hiyo ingekuwa kitu mzuri. And we come from humble background. Mzazi ana struggle, then we naye unaenda ku compromise whatever she has been building for you all this time.
Bana. You put everything at jeopardy.
Unaona? You put everything at jeopardy. So unaona hiyo kusema tu kweli is not something good. Unaona? And that moment is when I learned that it's good to be honest. Na let me tell you, Gidi, hiyo exam I remembered nilikuwa naandika rumors. Yes, I wrote rumors. Yeah. Na hiyo exam nilipata B.
Na sasa umeandika hearsay.
Na sikucopy.
Sasa umeandika hearsay.
Mi nilikuwa naandika tu pale nakumbuka tu majina yao Aristotle, Aristotle, Aristotle hapo hivyo. Unaona?
Mpaka unaweka signature.
Mpaka naweka signature Aristotle tu, nazungukia kwa Aristotle na creative thinking na critical thinking. Unasema nini? Hiyo exam nilipata B. Niliona hivi na nikasema yenyewe Mungu itwe Mungu. Kama sikuiba exam na nimepata B, then I'm a genius.
Na ilikuwa uende nyumbani 1,000 academic days na aya dogo.
Na ilikuwa niende na mwenye alikuwa kando yangu alichujwa. So I learned that sometimes it's good just to depend on God.
Yeah, sure. It is good.
Depend on God. Depend kwa Mungu. Because mimi hapo nilikuwa na depend kwa Mwakenya yangu, kwa simu yangu.
Mambo ikachemka.
Mpaka ilikuwa na data. Yaani ilikuwa ready. Mpaka ni ilikuwa tu ukifungua hivi uko ndani ya hiyo yani.
Ready, ready, tayari, yani ni kupiga tu picha.
We ni kupiga tu picha kama umesonga. Unaona? Yeah, so I learned that it's good to depend on God.
Yeah.
Yeah, it is good to depend on God. Na Mungu atakusaidia. Hiyo content kenye uko nayo, ai, God atakusaidia. Yes.
There is this Christian mwenye alifail part yake ya integrity na anataka kurecover. Anaweza recover aje? Kama wewe mwenye ulikuwa unaingia kwa shimo ya kuiba mtihani, si ndio?
Alifail.
Now let's say you had went ahead with stealing that exam and now umerealize ya kwamba nimekosea, I want to come back to my integrity lifestyle. How can you recover?
So if you are a Christian, if you are a believer of Christ, uwe omba Mungu. Just pray to God. Our God is seeking no fear.
Sorry to use that word. But Mungu wetu, yes.
Kanodhi alikufanyia nini ndugu?
Mungu wetu, God will listen to you.
Yeah, sure.
God will listen to you. Kile yeye anataka tu ni your total submission to him. Unaona? Yeah, in as much as unaweza kuwa maybe ulifanya hizo whatever you did of which was wrong. Unaona? Go to God. God is saying that ask for forgiveness and I'll forgive you. Si ndio?
Yeah.
Yeah, so for we as a Christian, you need to understand that you need to pray and ask God for that forgiveness. And you just don't pray once.
Forgiveness.
Unaona? The Bible says that seek me and you'll find me. Si ndio?
Yeah.
Si hivyo ndio Matthew inasema. Unajua ukisema seek, seek. Unakumbuka tukicheza hide and seek tukiwa watoto?
Mtu anajificha unatafuta.
Amejificha. You are looking for that. Unaona? So seek God. By seeking God, by praying to God, by seeking him, you're not just saying like, God, nipatie integrity. Then unangoja 1 year later. Ai, God, nimerudi tena bana.
Ndio unaomba tena.
Nipatie integrity, unaona?
Haiwezekani. Ehe.
So unaona it's something that you should ask God each and every time, because he's telling you, seek me, seek me. Not only prayers, read the word. Yeah? Utapata tu the word itakutransform.
Okay.
That information in the word of God will transform you.
Okay.
Yes.
Yeah. Is there someone who inspires you? Mtu mwenye ako na integrity ingine hatari mpaka unasema akina tamani kuwa kama mzee.
Mimi.
Eh. Awe sema tu bwana, usiogope.
Watu wako wengi bana.
Usiogope. Sema mmoja, just want one. And then utatuambia ni nini huyo msee amefanya ime kuinspire sana.
Ehe. Watu, okay, ni watu aina gani hivi kwanza?
Okay, mwenye maisha yake ya spiritual Christian integrity ime stand out kwako.
Ehe. Okay.
Yeah.
Mi naweza sema hivi. Mi natumia tu mtu mwenye nakuanga naye closely.
Aha.
Mi mtu mwenye huwa anani-inspire sana. Na ni yeye nakuanga na, I usually spend my day, yes, pita bila yeye. Nikiwa holiday huku.
Aha.
Na of which hata nikiwa shule huwa we communicate.
Aha.
Mi naye Njao bana huwa na maintain authenticity.
Wow. Aha.
Because
Aha.
si tumesema integrity is all about being real you.
Eh.
Yeah?
Mhm.
Unajua ukienda kwa job ya Njao, hey, utampata anasoma Biblia.
Ah. Aha.
Hey, at first me I used to see it as awkward bwana.
But gori.
Jamaa kona Biblia kwa meza. Aje?
Inawezekana aje?
Na unajua tukiwa kwa Council of Men anatuambiaje? You should read your Bibles. Unaona?
Aha.
Na nikiwa na yeye ananiambia mimi at my private life I usually read the Bible. Unaona? Na I pray to God.
Mhm.
Njao bana ako na Biblia hapo na anasoma.
Mm.
Na anajaribu ku make research hapa na pale.
Mhm.
Unaona? Then anajaribu kusynthesize.
Mhm.
Unaona? Another thing is about prayers. Yaani ananiambia akiwa kwa nyumba yake, like anakuanga tu na moment kama 1 hour hivi ya kuomba.
Mhm. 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 Mm.
Ameweka tu instrument ni nini? Inaitwaje?
Instrumental.
Instrumentals anaomba.
Mhm.
Na public life yake pia he's a man of prayers because huwa ana fast.
Mhm. Mhm. Mm.
Na ni kitu naona, unaona?
Mhm.
Ni kitu naona.
Mhm.
Whatever he's doing at his private life as a Christian is whatever I'm seeing in his public life.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi hiyo kitu huwa inaninice sana.
Mhm. Oh.
Natamaningi that pia mimi maybe naweza kosa kuwa kama yeye, but God anipatie that grace.
Mhm. Ehe. Yeah.
Unaona?
Ya kuwa authentic.
Kukuwa authentic.
Mhm.
To be really something, ninaona ni kitu safi sana.
Mhm. Mhm.
Yes.
Yeah, sure. Now, that is wonderful. It's good to know that one of the people that we know inspires us.
Yes. One of us. Yes.
It's good bwana. Kwa sababu kesho utakuwa kama yeye or even be better than him or even if not like him, close to him. Yeah, that is wonderful.
Yes. Yes.
Now, what would you tell this young man who wants to have a life of integrity outside there?
Kitu ya kwanza,
Mhm.
maybe you're out there and you feel like you're not a man of integrity. I want to tell you this, that
Mhm.
Wewe unaweza kuwa pale nje, maybe you've done a lot. Hakuna mtu mwenye akuwa perfect. Hata mwenye si perfect. Mi nikijaribu kureflect whatever I've been doing pale nyuma is not good. Unaona? Before the eyes of God is not good. Na hakuna dhambi kenye Mungu asamei. Unaona? Wacha nianzie at that point ya mwenye hajaokoka. So kitu ya kwanza ni you need kuokoka. Unaona? You need to okoka as a young person out there. Hey, we kwanza okoka. Yeah. Then from there now start building. Na usianze kubuild believing that hii structure unamaliza with one day. Pia mimi there are things that I'm still learning. Unaona? There are things that ya maisha pia I'm still learning from my friends, from the people I talk to, from the people whom we relate with. Unaona? Pale shuleni I'm still learning, I'm still in the learning process. Najua sasa shida ya vijana unajua vijana wanapenda vitu ya shortcut. Unaona mtu hataki kupitia the hard part. Mtu anataka aokoke leo, asome, ajue kusoma Biblia. Unaona? Ajue kusoma Biblia. Na si kusoma tu Biblia, asome Biblia na aelewe. Yeah, unaona? Asome Biblia hata kitu inambo.
Yeah, kitu ya kusumbua akili.
Unaona? Na unaona wanasemanga that the Bible is a boring book.
Very. That is what the young people say.
Unaona? Na sasa a young person anataka asome hiyo Biblia na aielewe. Na of which tumesahau that things to do with God, information that comes from God, that transformation just don't happen overnight.
Overnight. Yeah.
I happen to like unaamka leo, nishamaliza. Unaona, it's a process, it's a process. Na hiyo process sasa ndio learn to persevere. Unaona? Hiyo process ndio learn to pray. Hiyo process ndio itakufunza kufast. Hiyo process ndio itakufunza ku read the word. Hiyo process ndio itakufunza consistency. Hiyo kenye tunaimbiwango hapa church itakufunza hiyo consistency.
Yeah.
Unaona? Na so na kitu ingine, fellowshipping. Tuache kusema that we left church but not God.
Church but not God.
Wewe unatuambia nini bana? Hizo ni jaba bana unatuambia. Yo pelekea baipe.
Okay, thank you. Now, in 30 seconds, my brother, give us your parting shot. This is your camera, please.
Okay.
Yeah.
Vijana wangu wenzangu huko nje, mi ningependa kuwaambia hivi that whatever you are looking out there is in the place of God. Yeah, kama hujaokoka, okoka. Mi siwezi kuambia vitu nyingi sana. Okoka. The word says in the book of John chapter 14 verse 6 that Jesus is the way, the truth and the life. There's no any other way out there. There's no any other truth out there. There's no any other life out there. Today we've talked of integrity. It surrounds about honesty, truthfulness. And that's why Jesus is the way. Yes, the way, meaning with article there, meaning he's the only way, he's the only truth, he's the only life. Yeah. So, na kama umeokoka, pray to God each and every day. Read the word of God. Yes. And whatever you are looking for out there, utapata hapo hivyo. Yes, utapata hapo hivyo. And our God is so good. Kama ni dhambi zako, atakusamea and you'll be a person of integrity.
Amen.
Yes, pia mimi I know I'm not perfect, but by maintaining consistency each and every time, you might judge me the way you want, but now me, I know I have a God. Yes.
Sure.
I have a God that he's there for me. Yes, and who listens to me.
Amen.
Yes.
Thank you.
Thank you so much, guys.
Amen. Now, friends, integrity is not difficult. Integrity is being truthful, being authentic. Integrity is being real. Just simple. Be the real you. As Paul says, that we become readable letters. Every morning, try as much as possible to do what aligns with the word of God. James says, be ye doers of the word, not just listeners. And that is what all integrity is about. Today, I've engaged my brother here, and he's helped us so much.
Can you challenge yourself today and ask yourself a question? Is what I am doing the right thing? Is what I am doing, am I supposed to be doing what I am doing? Is this what I'm doing aligning with what God requires from me? Kama hujaokoka, you should also ask yourself, is it going hand in hand with my values? And seek Jesus, friends, because time is limited and he's coming back soon. That has been the Blast Show today. Keep it Blast Show every time. GWC Grace Worship Youth Ministry, tunawapenda sana. Like, share, subscribe, comment. Tupe mawazo yako. Let us know what you want us to do, how you feel about this message. And even you can share with your friend. Let them know what is going on here. I've been your host, Kiprotich Gideon, today. Till next time. Asante sana mzee.
Thank you so much.
Asante sana.
Yes.
See you guys.
See you Tulus.